Hivyo ni lazima nikupambanie. Sawa mrembo wangu?
Nani?
Mimi Suzi.
Vipi, mbona kama sikuelewi?
Samahani shemu wangu. Unajua nilipitiwa ndani na mgeni wangu, afu nimekuta anabadilisha nguo, kwa hiyo hatuwezi kuingia wote.
Sasa mbona hujaniambia mapema?
Nilipitiwa shemu wangu, nisamehe sana.
Kwa hiyo Lisa yupo au hayupo?
Na hisi Lisa itakuwa katoka. Maana mimi kipindi naenda kuchukua hizi mambo yangu, nilimwacha akiwa ndani. Ila nahisi mimi kipindi natoka naye akatoka. Tena nahisi mmepishana kidogo tu.
Sawa. Nitamtafuta.
Unaweza ukamkimbilia, anaweza kawa hajafika mbali.
Mm.
Mungu wangu, jana tuliponea chupuchupu, leo sijui itakuwaje.
Mambo vipi? Naitwa Lisa. Tumebadilisha kasti ya mama kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wetu. Mashabiki zetu tunaomba mtusamee kama kuna usumbufu wowote utakaojitokeza. Asanteni sana.
Mbona hivyo? Kwani una mgeni au?
Vipi Juli?
Safi.
Mtoto kaangalie pale chini.
Sawa.
Lisa, kuna nini kinachoendelea?
Hamna kitu. Hamna.
Hamna kitu? Mbona umeshtuka sana? Unaweza kuniambia ni nani aliyegonga mlango?
Hata sifahamu. Lakini Mr. D, hebu angalia umri wangu na wako. Hivi unafikiri mtu akiingia humu ndani akatukuta hivi tulivyo, atanichukuliaje mimi?
Suzi, kwa nini simu zangu upokei sasa hivi? Shida nini?
Niko busy sasa hivi, nina vitu vingi vya kufanya.
Suzi, vitu vingi vya kufanya wapi bana? Miongoni mwa vitu vingi vya kufanya na kutuhudumia sisi, usisahau hilo.
Mapenzi hayana umri. Masani sisi tunapendana. Hakuna kinachosumbua.
Ni kweli unachokisema, lakini mambo mengine unajua mimi sijazoea.
Ni kweli hujazoea, lakini lazima ujifunze kuzoea, maana ishakuwa hivyo tena.
Basi sawa, nitajitahidi kuzoea.
Sawa. Mimi nataka uwe na amani. Ndio maana muda wote nafanya haya kwa ajili yako.
Juli, sasa kwani hapo uelewi nini? Kwani wewe mtoto mdogo? Nimeshakwambia na mambo yangu mengi ya kufanya.
Poa, tuachane na hayo. Nimekumisi, si unaelewa tena. Tunafanyaje?
Usijitoe ufahamu Juli. Kama una kumbukumbu vizuri, siku hiyo nilisema sana na ukasema kwamba show yangu mbovu. Haya, leo vipi? Umesahau nini kwangu?
Ina maana Suzi, toka siku ile mpaka leo bado unaweka vinyongo vya mimi si nilikuwa nakutania tu jamani. Au niambie, au mimi sitaki kukutania. Eti.
Kuna aina ya utani, lakini sio utani kama ule.
Mimi nilikuwa nakutania bwana, mtu achane nayo mambo. Tudili na mambo ya sasa hivi. Afu mtoto wa mjini uelewi nini?
Sawa Mr. D.
Sawa.
Jioni ya leo kabla ya kiza hakijaingia, tayari nitakuwa nimeshaingizia pesa ambayo mtaweza kufanya biashara nyingine tofauti na hiyo ambayo mlikuwa mkiifanya.
Sawa Mr. D. Umekuwa mtu wa kujitolea sana kwangu. Asante.
Kwanza sasa hivi umekuwa Mswahili sana, hasa katika swala la kutoa hela.
Sasa hivi mimi niko vizuri. Sawa. Kibunda kipo. Wewe kama vipi jiandae twenzetu. Au tunamalizia hapa hapa.
Sikia. Juli, pesa kwanza alafu huduma inafuata.
Sasa ndio mambo gani hayo? Mbona kama vile tunakuwa kama vile tunawekeana limit nyingi. Kama hutaki naye niambie tu bana.
Tangulia loji. Acha mimi nijiandae na kukuta.
Fanya uwai basi. Au nikusubiri hapa hapa?
Tangulia.
Nikusubiri hapa hapa tu.
Msijali jamani, alikuwa mgeni wangu ila nishamalizana naye.
Ah, kwa hiyo ameshaondoka.
Ndiyo, ameshaondoka. Wala usiwe na wasiwasi. Vipi Mr. D, umeshaongea na Lisa?
Mimi na Lisa tushamalizana na muda wangu umeshakwisha. Nataka niwahi kazini.
Sawa Mr. D, haina shida ila kwa hiyo sasa mimi unaniachaje?
Suzi bwana, nakujua vizuri sana. Yaani hakuna kitu ambacho kitafanyika pasipokuwa na pesa. Haina shida.
Ndio maana kupendeaga hapo tu shemeji yangu. Una baya yani.
Lisa, nisindikize basi.
Ndio uende sasa, unasubiri nini?
Kwani nimekataa jamani?
Okay, Shem. Bye. Sasa mbona umestop tena? Au kuna jambo unataka kuniambia?
Amna, umeshamaliza yote. Niko nasemaje? Naomba niishie hapa ili nimwahi mama nyumbani nikampelekea ile pesa.
Lakini baby, kuna vitu vingine waga unanikera.
Vitu gani?
Unajua wewe ni malikia wangu. Na nilishakwambia kwa mimi sitaki upate tabu. Kwa nini unashindwa kunipigia simu kipindi labda unakuwa na matatizo? Sipendi upate shida.
Amna, mimi muda mwingine nakuwa naona kama nakubebesha sana mizigo isiyokuhusu. Nakuwa naona haya kukwambia unanisaidia sana Mr. D.
Wala usisite. Sidhani kama ushawahi kuona tembo akashindwa kubeba mkonga wake. Wewe ni mkonga wangu, wewe ni malikia wangu. Kwa hiyo yani usisite kabisa kuweza kunililia shida. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Nipo kwa ajili yako.
Basi mimi ngoja niwahi.
Okay. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mtoto atakuja kuniua huyu.
Niambia kijana wangu.
Safi baba, shikamoo.
Mama, habari za siku?
Salama kabisa.
Ah, umeadimika kabisa.
Mbona wangu ulikuwa unaenda wapi?
Si unajua tena mambo ya tafuta tafuta riziki yani.
Ah, kweli mzee.
Mara leo uko hapa, mara kesho uko pale, basi tafalani yani.
Lakini mtaani huku vipi? Sijawahi kukuona huku mtaani kwangu.
Ah, hapa bwana mimi nimekuja, kuna mzee mmoja hivi ana mwanae anauguliwa na mtoto wake. Kwa hiyo ndio kitu kimefanya nimefika maeneo haya.
Ah. Sawa, mi nipo chini pale.
Kwa hiyo na wewe uko maeneo haya?
Nakaa mtaa huo.
Ni sehemu gani kwa hapa labda?
Ukivuka tu nyumba ile yenye bati la blue pale, nyumba inayofuata nyuma yake.
Kwenye bati lile la blue?
Sio mbali na hapa. Yaani sio mbali. Ni hii kona tu ukimaliza bati la blue nyumba inayofuata pale chini.
Kwa hiyo inaweza kana kuwa ni majirani na huyu mzee huyu. Mambo mengine vipi lakini?
Safi safi kabisa mzee wangu.
Maisha yanaendaje?
Hivyo hivyo namshukuru Mungu.
Basi sasa tutatembeleana bwana. Si unajua tena.
Sawa mzee wangu.
Siku nyingi sana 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 sana.
Sawa sawa.
Toka bado mdogo mdogo.
Mzee wangu. Baba, naona shati limechafuka hapo.
Huyu itakuwa ndege kaninyea huyo. Aise, huyu ndege kabisa huyu.
Sasa hiyo ni kama rangi ya mdomo ya mwanamke hiyo.
Hapana hapana, ndege huyo. Basi tutaonana wakati mwingine.
Ah, sawa.
Sasa hivi ngoja nikaendelee na mambo yangu, mambo mengine.
Hamna shida.
Sawa kijana wangu.
Sawa.
Wewe.
Hivi Suzi, kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu binafsi?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Unajua nini nazungumza hapa? Tusifanyane watoto, sawa? Kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu binafsi?
Sasa ndo useme ni mambo gani hayo?
Kilikuwasha nini umwambie Mr. D mambo yaliyotokea nyumbani kwetu? Na kwa nini umlete hapa?
Oh, kumbe unazungumza jambo hilo. Sasa kama ningekuwa jambo lako binafsi, kwa nini ulinishirikisha?
Kwa hiyo kumbe kosa langu ni kukwambia, si ndio?
Aka, kosa sio kuniambia. Kosa kusema jambo lako binafsi wakati tumeweka hadharani.
Nimeshakwambia mimi simtaki Mr. D na nina mpango wa kumweka mbali na maisha yangu. Wewe kwa nini bado unamvuta?
Kwa hiyo kosa langu mimi kumuita Mr. D, si ndio? Sawa mama, nisamee mimi nimekosea na usinishirikishe tena kwenye masuala yako.
Suzi, shida sio kukushirikisha. Shida wewe huwezi kunielewa mimi. Nikikwambia kitu fulani sitaki, jaribu kunielewa, usipende kulazimisha mambo.
Lisa, si nimeshakwambia imeisha. Mbona bado unataka ligi?
Tatizo lako ndio hilo rafiki yangu. Huwa hupendi kuambiwa ukweli.
Mama, nimechoka na porojo zako. Mimi na safari zangu natoka. Ukitaka kukaa kaa, ukitaka kuondoka, funga mlango wangu, funguo niwekee pale juu. Upo.
Kaka, vipi mbona unaishi hapa leo? Kuna shida gani?
Kwani mzee yupo?
Ndio, baba yupo, nimemwacha ndani kalala.
Mimi sitaki kuona naye kabisa siku ya leo mzee mama.
Kwa nini?
Sikia. Mimi na shida moja. Sawa. Naomba nisaidie wewe. Hakuna mtu yote anaweza akanisaidia zaidi yako wewe. Nimehangaika na kuhangaika hapa kutosha kabisa. Lakini kwa kuna nahisi nimefika mwisho.
Kaka, shida gani? Mbona kama yani kabisa unaongea una wasiwasi?
Sikia.
Hivi ile lako ya chuo bado ipo?
Ndiyo ipo.
Naomba niazime. Afu ndani ya siku mbili tunakurudishia.
Hapana kaka.
Mdogo wangu usifanye hivyo bwana. Ndani ya siku hizi siku mbili tu narudisha. Niamini mimi.
Kaka, mwezi umekaribia kufika. Itabidi niende chuo na kuazimaje sasa kakaangu?
Najua. Sasa wewe uniamini mimi?
Hata kama nakuamini lakini kaka, hebu hata angalia upande wangu.
Sikia mdogo wangu, sawa? Mimi nimehangaika, nimekwama vya kutosha. Yaani hapa nilipo nimeshikwa pabaya kweli kweli yani. Eti kama ungejua jinsi nilivyoshikwa, ungenisaidia sasa hivi. Naomba nenda nyumbani mdogo wangu anichukue hela niletee hapa hapa nakusubiri.
Yote yani.
Niletee yote hela. Yote niletee. Mimi nitalipa ndani ya siku mbili nipe. Nipe siku mbili tu nalipa.
Sasa kaka, kwa nini hutaki kuonana na baba na baba anaweza kukusaidia?
Baba ana mambo mengi yule, ana mazungumzo kibao. Afu na issue ya haraka sana mdogo wangu. Naomba nisaidie hiyo pesa tafadhali. Wewe tukaongea huko nikienda tutaongea mpaka asubuhi. Alafu mimi na issue haraka sasa hivi inabidi nikaifanye. Yaani muda huu yani nataka.
Sawa.
Sawa, naomba nisaidie basi tafadhali. Dakika 5 nakusubiria.
Sawa kaka.
Yaani ukiwa barabarani unatembea, mtu akikutazama lazima kuogope. Ila akiambiwa biashara unayofanya CV zote zinaishia hapo.
Juli bwana, si nikwambia nikukute lodge.
Kwani hapa ni wapi?
Sawa ni lodge, lakini upaishia nje.
Hivyo Suzu, nafikiri mimi mtoto mdogo eh? Mimi downtown kitambo. Kwa hiyo ulitaka nilipie lodge alafu usije hela yangu iende bure, si ndio?
Ulidhani mimi ni Mswahili kama wewe? Aya, tuachane naye. Twende basi, maana ratiba wateja wengi.
Mbona hii lipstiki ni kama niliyoiona kwenye shati la Mr. D? Ina maana walikuwa pamoja eh? Ndio maana akanizuia nisiingie ndani. Ah. Kuna dharura imejitokeza. Maana wakati nimekaa hapa nilipigiwa simu ya ghafla. Kuna misha naenda kuifanya kwanza, afu nadhani nitakutafuta baadaye.
Umeona Juli, ushaanza ubabaifu wako, si ndio?
Sasa ubabaifu gani? Nimekwambia nimepata dharura. Wewe muda wote mimi nimekaa hapa na kusubiria hivi, unafikiri kweli sina misha za kufanya mjini hapa? Tutaonana jioni.
Uliponitoa mkuku mkuku ule nyumbani? Eh? Sasa sikia. Ratiba ibadilike isibadilike, lazima ulipie pesa yangu ya usumbufu. Muda wote ulionipotezea lazima ulipie.
Yaani nilipie huduma ambayo sijaipata? Wewe unaweza?
Sio shida zangu. Ah, wewe sio unanitaka leo. Si ndio hivyo? Lipia hela yangu.
Ah, mtindo huo mimi hela sitoi.
Juli, unanijua vizuri sana. Siogopi tuko wapi. Nitakuanzishia shazi sasa hivi. Naomba pesa yangu usumbufu. Unatoa utoi?
Mbona unapenda kudhulumu watu pesa za bure bure hizo unataka?
Muda wangu unanipotezea. Si ningefanya mambo yangu mengine.
Kwani mfano sikuwa umelala tu?
Unanijua vizuri.
Ah.
Nitakujazia sasa hivi hapa.
Ushazoea mambo yako, ashika.
Lete. Na siku nyingine ukome kunipotezea muda wangu. Umenielewa? Ole wako urudie tena tabia yako.
Mbona unanichanganya hawa? Sasa huyu ndo anayetembea na Mr. D au Lisa ndo anayetembea na Mr. D?